Hapa ni katika mtaa wa Majengo C, mtaa ambapo kuna shule ya msingi Majengo pamoja na shule ya sekondari Majengo, mtaa ambao kumetokea na taarifa zilizoleta taharuki kwa wananchi wanaoishi mtaa huu pamoja na wanafunzi ambao wanasoma katika shule hizi. Taarifa zilizopatikana katika mtaa huu ni kwamba inasemekana kuna nyoka mkubwa aina ya chatu ambaye anahatarisha maisha ya wananchi wanaoishi katika eneo hili pamoja na wanafunzi ambao wanapita eneo hili wakiwa wanaelekea shuleni. Angel TV imefika katika eneo hili na kuongea na baadhi ya wananchi wanaopatikana katika eneo hili pamoja na wanafunzi wanaosoma katika shule hizi. Na hii ni taarifa kamili.
Kwa majina naitwa Yohana Aule, ni mfanyabiashara katika sekondari ya Majengo Mji. Na sisi kama wafanyabiashara tulisikia taharuki kutoka kwa wanafunzi na watu wakiwa wanaongeongea kwamba wamemuona nyoka, wengine wanasema chatu, wengine nyoka mkubwa. Lakini sisi kama wafanyabiashara tunaoshinda hapa shuleni na tupo karibu na hilo eneo husika ambalo wanasema waliona nyoka, hatujawahi kuona nyoka wala hatujawahi kuona huyo chatu. Na wanasema kwamba huyo chatu, sijui huyo nyoka mkubwa alimeza mbuzi wawili, akaja akameza mbwa, akaja akameza na mama mjamzito. Lakini kwa utaratibu wa nyoka hao wakubwa tunaowafahamu sisi ambao tunatoka vijijini, tunajua nyoka kama hao design ya chatu akimeza mtu au akimeza mbwa hawezi kutembea mpaka atoe uchafu. Sasa huyo mtu ambaye aliiona hiyo nyoka, inawezekana alizaliwa mjini, aliona nyoka kulingana na maeneo husika yana design ya kijimsitu kidogo kidogo. Kwa hiyo inawezekana alipita aliona nyoka akapata taharuki, akaanza kutangaza kwamba ameona nyoka mkubwa. Lakini huyo mtu ilibidi atoe uthibitisho kwamba aliona anameza nini, kwa sababu watu wanawapa taharuki mtaani kwamba amemeza mtu, amemeza nyoka, amemeza mbuzi. Lakini ilibidi aende kwenye ofisi za mtaa atoe uthibitisho kwamba serikali ya mtaa, nimeona chatu au nimeona nyoka mkubwa eneo fulani, tunaomba tukaangalie. Na hilo eneo liko karibu na usalama wa taifa, kwa hiyo iliwezekana apige hata kelele kwamba nimeona kitu hapo, usalama wa taifa, majengo haya mita chache kutoka hapo eneo husika ambalo waliona nyoka. Angepiga kelele, at least hata usalama wa taifa wangekuja kuthibitisha kile kitu, au nyumba za watu ziko jirani, wangepiga kelele, watu wangekuja kuthibitisha. Kwa hizi taharuki wanazoleta watu, wasilete taharuki ambazo hazipo. Wanapoona kitu ambacho kinaleta taharuki kwenye mtaa, watoe taarifa kwenye eneo husika ili kutoa taharuki, kwa sababu tuko karibu na maeneo ya wanafunzi ya shule ya sekondari pamoja na shule ya msingi.
Kwa majina naitwa Bernard Bartolomeo Mbata. Humo kunasemekana kuwa kuna nyoka. Si hapa tunaogopa hata kupita hapo. Tukianza kupita tunaona kafikiri njia pale ipo pale njia. Tunakuwa tunaogopa kwenda shuleni. Tunaomba serikali ije kutusaidia kuchunguza haya mambo.
Wewe ulisikia wapi?
Mimi nisikia watu wanasema,
Wakina nani, wanafunzi wenzio au wananchi?
wananchi,
Kwa mfano nani aliyekwambia?
tulikuwa tunatembea pale, kuna mbaba alikuwa hapo, tulikuwa tunatoka shuleni. Tukakuta anaongea humu kunasemekana kunakuwa kuna nyoka kubwa.
Wakawaambia nyinyi mfanyaje?
Tuchukue tahadhari.
Mtahadhari gani?
Tuepuke kupita pale, kuingia humo, na pale wameandika onyo pale, kwa msiingie humo.
Okay, kwa hiyo huyo mbaba mliyemkuta aliwaambia nini?
Alisema tusipite pite hapo, isije ikaja kutuuma.
Hiyo nyoka. Okay. Sawa. Labda unawaambia nini wanafunzi wenzako?
Na washauri wasiingie humo kwenye hicho kichaka. Inasemekana ni ukweli nyoka ipo, maanake kule kuna njia.
Hao wanafunzi ambao waliambiwa kwamba kuna nyoka, wao waliambiwa na nani?
Kuna njia ambazo zimeachwa.
Sijajua kama waliambia na nani.
Kwa majina naitwa Samuel Daniel Simfukwe, nasoma katika shule ya msingi Mpakani, naishi mtaa huu. Mtaa huu kuna taharuki imetokea kwamba katika eneo lile pale kuna nyoka. Nawezekana kweli kuna nyoka kwa sababu kuna njia ambazo nyoka huyo ameacha anavyoondoka na anavyokuja. Kuna sehemu ipo pale, maeneo ya pale ipo imetengeneza njia pamoja na sehemu ambayo ipo kama duara, imetengeneza kama duara na sehemu nyingine zimeachana achana kama njia tu. Kwa hiyo naomba serikali, kama sisi wanafunzi, naomba mje kutusaidia, inawezekana tukaliwa hapa, inawezekana kweli ilipo, maana wanasema lisemalo lipo au linakuja. Inawezekana tukaliwa hapa Afu nyinyi serikali mnanilia. Sisi ni wanafunzi, tunaomba msaada wenu serikali.
Kwa majina naitwa Jimmy Mahala Mlalila, ni balozi shina namba 2 mtaa wa Msasani. Nimesikia eneo la usalama wa taifa kuna nyoka ambaye ni chatu. Kwa hiyo mimi kama kiongozi kwa hili naomba ushirikiano wa usalama wa taifa tuweze kumtafuta huyo nyoka kama kweli yupo au hayupo, kwa sababu sijahakikisha, ila anasema kwamba kuna chatu ambayo yupo eneo la usalama wa taifa. Hizo taarifa nimezipata kwa wananchi, wanasema kuna nyoka eneo hili ambaye amekula kuku na mbwa wameliwa. Kwa hiyo ni hatarisha hata kwa watoto, hivi tunaogopa kwamba anasija kashika watoto, kwa sababu ni eneo la usalama wa taifa, tuweze tukaingia kwenda kutafuta eneo hilo ni ngumu, mpaka waone wao wawaruhusu. Haturuhusiwi kwenda kuingia na kwenda kuangalia. Hofu ni kwa ajili ya watoto tu, kwa sababu watoto ndio unakuta hawajui, lakini ndio hofu yetu kwamba ni kwa sababu ya watoto tu, kwa sababu kwa watu wazima inakuwa ni kuna uafadhali, lakini watoto, nyoka anaweza kashika watoto, ndio hofu yetu. Taarifa ndio hizo, naomba wajue wananchi wa eneo husika kwamba watoto wasiingie kwenye msitu wa usalama, kunasemekana kuna nyoka.
Baada ya kuongea na wananchi wanaoishi katika mtaa huu wa Majengo pamoja na wanafunzi, Angel TV imeamua kumfuata moja kwa moja mwenyekiti wa mtaa huu wa Majengo C, ndugu Paulo Maribe, ili aweze kuthibitisha taarifa hizi zilizoleta taharuki. Na hii ndiyo taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa huu.
Yangu naitwa Paulo Pisi, ni mwenyekiti wa serikali mtaa Majengo C, kata ya Majengo, mji wa Tunduma. Hapa nipo kwenye ofisi ya serikali ya mtaa Majengo C. Nataka kulisemea lile ninalolisikia miongoni katika jamii ninayoisimamia kwamba kuna nyoka chatu kameza mbwa, kameza kuku. Nimejaribu kulifuatilia kwa kina, hatimaye nikafika eneo la shule ya sekondari Majengo mjini na shule ya msingi Majengo. Nikazungumza na uongozi wa shule, walimu wakaniambia habari hizo nao wamezisikia, ila hawajamuona huyo nyoka. Basi nikawashauri kwamba ni vizuri tugonge kengele, jaribu kuongea na wanafunzi. Nilipoongea na wanafunzi nikawauliza, nani kamuona chatu huyu aliyemeza mbwa katika maeneo ya shule au pembezoni mwa shule? Wakasema tuliambiwa, tulisikia. Kwa hiyo hamna aliyemuona. Nikamwambia basi naombeni muwe na utulivu, msiwe na hofu ya huyo nyoka. Endapo mkimuona, toeni taarifa kwa walimu au maeneo ya nyumbani kwa wazazi. Na maeneo mnasema kwamba mlimuona nyoka au inasemekana yupo, toeni taarifa kwa wazazi na maeneo hayo msiyatembelee mara kwa mara. Sisi kama serikali tunalifuatilia kwa kina. Endapo tutakapomuona, vyombo husika vitafika na kulishughulikia, hususan mali asili. Ni vitu vinavyosemwa lakini havijakamilika kiuhalisia.
Nini wito wako kwa jamii?
Mimi naishauri jamii kwamba iwe na utulivu, swala hili tutaendelea kulifuatilia na endapo na kutoa elimu kwa watoto wetu kuwa karibu na watoto kwamba wasizagae, inawezekana likawepo au lisiwepo, sababu kama limesema lipo, basi ni kuweka tahadhari kwa watoto wetu na kwenye jamii nzima yote. Endapo tutakapoliona tutoe taarifa iweze kushughulikiwa. Tutaendelea siku kulifuatilia zaidi na kutoa elimu ya kufanya usafi zaidi na kuangalia kwa karibu na maeneo yanayosemwa kama serikali. Kibaini lipo basi tuchukua tu. Ya kwangu mimi na kulisema hilo jambo kuondoa hofu jamii inayoisimamia ili iweze kuamini kwamba endapo litatokea basi serikali.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.